Sikutaka kufika ofisini kwako kwa sababu kuna watu wengi, na sikutaka nikuite nyumbani kwangu kwa sababu na wageni wengi. Dhumuni langu kubwa ni kijana wangu walipofika, vijana wako walinyang'anya begi,
Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, vibaka ukabadharani. Tabia Igogo iridhishi, ukweli sio shwari, madada kubakwa hadharani.
na lile begi sio la kwake, ni begi ilikuwa linafika kwangu, na vijana waliochukua ile begi ni vijana wako, na begi sio la kwake, begi alikuwa ananiletea mimi, begi ni langu.
Sasa mimi mzee Juma nitajuaje kama amechukua hilo begi? Na vijana wangu wao unaowazungumza ni wakina nani?
Saragata, katika wa vijana mmoja anaitwa Dalmas Bilo.
Dalmas Bilo. Lakini mzee Juma,
Hakuna cha lakini, nakupa siku hizi mbili, begi langu limepatikana.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba
Dalmas Bilo, Kevin Makala. Sasa hawa washenzi ili begi kumbe wao ndo walichukua begi. Na begi wamepeleka wapi? Na huyu mzee Juma ninavyomjua, nimeisha. Hapa nimeisha. Dalmas Bilo ameyakanyaga. Ni kijana gani huyu mzee? Kijana gani huyu? Ni mtoto wake huyu. Alikuja ofisini, wanakuja ofisini watu wengi. Ofisini wanakuja watu wengi. Kijana gani? Ndio yule mweupe. Kama albino hivi. Mshamba. Anakuambia tu kwenye begi sijui kaweka miogo. Sasa mzee Juma kwenye begi sijui kuna 200,000, kuna viatu, kuna makoti. Sijui ni fundi gereji. Sasa mbona kama wameiba, mule wameiba nini? Hata walivyoviiba hatuvioni. Jana mshamba huyo. Sasa kwa mzee Juma ni hatari.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gali, karibu Igogo, uwe mgumba uwe mwali.
Unahisi kwamba wao watakurahisishia kazi ambayo umeagizwa na jeshi la polisi?
Ya mkuu, ni kweli, kwa sababu kwa wale vijana ambao nilivyowaona ni vijana ambao ni kidogo wana mtandao mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo basi niliamini kuwa itakuwa ni rahisi sana kumjua kinara wao ambao anawaagiza kufanya huo uhalifu mkuu.
Kwa mfano dokumenti hizo ulizoibiwa zikiwafikia hao wenye mtandao huo mkubwa na hao tunaowatafuta, hauwezi jua, hauwezi kuona kwamba watakubaini kwamba unafanya nini.
Sawa mkuu. Hapana mkuu, vile vitu nilivitunza kwa makini sana. Nadhani hata wakiviona hawezi kujua kulikuwa kuna kitu gani. Zaidi tu watachukua mabegi, nguo na kila kitu, lakini vile vitu nilivitunza kwa umakini zaidi mkuu. Kwa hiyo hawezi kugundua ni nini maana vile vitu.
Basi nikutake sana kuwa mwangalifu na taarifa zako zote na ninahitaji nizipate kwa wakati.
Sawa mkuu, hakuna tatizo, nitahakikisha kila kitu kitakuwa sawa mkuu.
Mimi nikutakia majukumu mema na kuwa mwangalifu sana.
Na sawa mkuu, na kitu kingine ambacho nimefaidika nacho mkuu ni yule mtu ambaye tumekuja kumkusudia. Inasemekana kuwa anapatikana hapa hapa katika kata hii mkuu.
Ndio. Jambo jema sana.
Hakuna tatizo mkuu, wakati wote nitakuwa makini na nitahakikisha jambo litaisha kwa wakati zaidi mkuu.
Basi nikutakie kazi njema.
Aya, asante sana mkuu.
Sawa.
Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo, Igogo, karibu Igogo, Igogo yetu, karibu Igogo. Kauza nyumba kanwa gali, karibu Igogo,
Uwe mgumba uwe mwali, mama na mwana changia bwana.
karibu Igogo.
Nusrat, wewe unitaki mimi. Ushasema unipendi, ukanikashifu vya kutosha na pia ukanipiga. Umeona itoshi na mtu na kaka yako hajanipiga mimi. Nini nilichokukosea? Mbona mimi nishakubali tu. Mbona mimi nishakubali sawa. Kwa umeamua kutumiza jambo lako, si ndio? Kwa umeamua kutumiza jambo lako. Kwa imebidi umwambie kaka yako. Imebidi sasa mwambie kaka yako ndo roho yako ilizike. Alafu unajua mimi nikipenda napenda kweli aisee. Hapo unaniletea zile, yani mimi nakupenda, unanikataa, nakuacha, hapo unamtuma kaka yako, si ndio? Kwa nini mimi kosa langu Nusrat? Nusrat. Kwa nini kosa langu nini? Mimi nishakubali sawa tu. Sawa, unipendi mimi nishakubali. Umeona ito kaka yako hajanipiga. Hajanipiga ni kwa mimi nakosa gani? Mimi nishaachana na wewe, nishaacha kufuatilia. Mbona mimi sasa hivi sikusumbui lakini. Samia ananipigia nini? Samia ananipigia nini? Ndio mwenyewe mimi hanitaki. Shasema anipendi kanikashifu vya kutosha. Ananipigia nini sasa? Ndugu yake mwenyewe mimi hanitaki. Kisha nikashifu vya kutosha. Yaani kiufupi hanipendi.
Tulia moyo, najua ni kweli umeumizwa.
Ananipigia nini sasa?
Tulia moyo, situnze visasi ukalipiza. Tulia moyo, najua ni kweli umeumizwa. Tulia moyo, situnze visasi ukalipiza. Moyo wangu usife moyo, naamini hata nikumbuka. Moyo wangu usife moyo, naamini
Mambo,
Poa, shida yako.
kwa nini unalia?
Umeona mimi nalia. Sema kilichokuleta.
Mwonekano wako, sura yako, ulivyokaa kwa huzuni, jinsi ulivyo, inaonyesha unalia.
Wewe umetumwa nini? Hebu toka hapa. Wapita hivyo mpaka nikuteke nini?
Basi chukua hapa kitambaa kitakusaidia.
Moyo. Kwa nini usifanye mambo mengine tu moyo? Ukachana na mapenzi uko na sasa hivi nalia moyo wakati na mambo mengi ya kufanya moyo. Wewe mwenyewe unajua mimi msela. Harakati zangu ndo zile pale hazieleweki moyo. Sasa hivi singekuwa napiga hata madili mengine moyo, lakini moyo wangu, kwa nini unampenda mtu ambaye hakupendi moyo? Moyo, unajua kabisa mwenyewe msela moyo.
moyo wangu usife moyo, naamini hata nikumbuka. Moyo wangu usife moyo, naamini atanikumbuka.
Moyo wangu umepoteza malengo, moyo wangu umekosa mwenendo, labda sio fungu langu la upendo, ama sio zamu yangu, unaniuma moyo.
Moyo wangu usife moyo, naamini hata nikumbuka. Moyo wangu usife moyo, naamini Masinzi, karibu kwenye mitaa nayotoka. Igogo Hood ndo ile place utanikuta, mitaa ambayo mpaka watoto wadogo na mapembe, wazazi wanasomesha watoto kwa kuuza pombe. Ukibatika kuishi Igogo na kwa pia utojutia, utaishi popote duniani na ndo kweli nakwambia. Igogo ni shule, Igogo ni darasa, kaujajua ukiwa na buku unayemaliza siku na kwa pia. Viongozi wa dini wana play pati ya kujenga imani, chaguoni lako uitikia adhana kanisani. Wengi wanaamini la wachache taflana, takibanwa na mafua na pishana vilingeni. Ukiishi Igogo sikubali kuwa boya boya, nabidi ukaze na usipoe mambo mpera mpera, nabidi struggle ili utoboe ili mambo iwe fire, na ukotea nkupe silu sidharau wazawa. Amani muda wote, kuna muda kama Taliban, chochoro nyingi la usikatize kaujulikani, wanaokikuta man wanabeba vya mfukoni, ila kidako kaso kifo ni pingu mkononi. Mitaa nayotoka haijanifundisha unyonge, haijanifundisha napoiona chance niwe mzembe, ukiona haso sikunje, niache nisake tonge, Igogo imenambia nisirudi bila kombe. Napita Mwenge, natokea Mlungushi, napita Kambarage, narudi mpaka Minja. Oya wanangu wa Kwimba, wape hai wa Malulu, Azimio, vipi wanangu wa Bugando, oya wanangu wa Jiwe, Indegogo.
Sasa brother, mimi nimekufanyaje?
Nini tulia basi. Wa blaza tulia basi.
Mimi nimekufanyaje?
Tulia tulia basi.
Mimi nimekufanyaje? Mimi brother nimekufanyaje?
Tulia basi blaza nini? Sikia nikwambia usiniletee masuala ya kishamba. Sikia blaza.
Sawa, nimekufanyaje?
Sikia blaza.
Nimekufanyaje sasa?
Hapo mbona blaza mchumba hivyo?
Nimekufanyaje sasa?
Oa hii gogo nzima ukija kuulizia napi ndio mimi ududu 06 akili yangu 0 nataka kugonga na nyundo.
Aise.
Yaani nilichokosa ni misumari tu kukutia.
Huo uonevu mwanangu, nimekufanyaje sasa mimi?
Sikia. Kuna nini hapa mfukoni? Hii gogo nzima unanijua, usiniletee hizi nyama.
Mwanangu, unanionea tu mwanangu.
Usiniletee hizi nyama blaza. Sio tunazo hizi nyama blaza.
Nimekufanyaje mimi? Nimekufanyaje sasa? Nimekufanyaje?
Tulia kwanza, unaongea nini? Unaongea nini? Tulia basi blaza, unaongea nini? Tulia. Yaani blaza usiniletee hizi nyama, sio tunazo hizi nyama blaza. Afu nini? Igogo nzima unanijua mimi ndo nyundo, nilichokosa unaongea nini blaza?
Mimi nimefanyaje sasa mimi?
Tulia basi. Unaongea nini? Unaongea nini? Tulia basi. Unaongea nini blaza? Yaani igogo nzima unanijua mimi ndo nyundo, nilichokosa tulia blaza, tulia.
Mimi nimefanyaje sasa?
Tulia blaza, hiyo. Tulia basi.
Simu yangu hiyo, simu yangu hiyo mwanangu, simu yangu.
Simu yako iko wapi? Tulia, simu yako iko wapi hapa blaza? Tulia hapa.
Simu yangu brother, mbona unionea? Nimekufanyaje mimi mwanangu? Nimefanya nini?
Kimya.
Unionea huko mwanangu.
Kimya. Kimya, kimya. Hapa ni kimya kimya kama ngwea. Sasa hapa ni kimya kimya kama ngwea. Sikia. Atoa shati.
Shati langu tena, shati langu.
Oya, vua shati basi. Vua shati kimya kimya basi kama ngwea.
Shati langu tena.
Hujai kusikia ile kimya kimya.
Shati langu tena mwanangu mimi.
Shati lako.
Si umechukua na shati.
Tulia basi blaza, tulia, hizi ni nyama tu blaza, mimi usinitishie blaza.
Ndala zangu hizo.
Wa blaza tulia basi, mimi usinitishie blaza, hizi ni nyama tu hapo kuna sambusa zipo blaza, ishaku. Wa blaza, sikia nikwambia hii namba ni chafu, siku nyingine ukija kuiona igogo nzima wanaijua mimi ndo Navi.
Ndala zangu hizo mwanangu.
Alafu wewe dogo, wewe dogo, wewe. Nitakunyaka mwanangu. Nishakwambia huu mtaa usizoee zoea malulu huko huko. Dadeki. Alafu nakwambia siku nikikunyaka na kunyanya mavi wewe. Dadeki. Oya vipi?
Sisi unaona mwanangu ananitoa na damu yani.
Unatekwaje na dogo kama huyu mwanangu anakukalisha?
Sasa ana nyundo, mimi nitamfanyaje?
Nyundo kitu gani wewe mwanangu, unashindwa hata kuchukua tofali pasua uso watu wanazika kule namna gani wewe?
Matofali dada, na nyundo amenipiga nyundo kabisa, naona damu.
Acha basi baza, acha hivyo. Wewe unakuaje?
Na wewe tena unanipiga.
Sio nakupiga na kuchangamsha mwanangu. Yaani dogo mdogo kama yule nini anakukalisha, amekuchukulia nini?
Chukua simu yangu, shati na ndala sawa.
Ulikuwa na pei?
Kwa
Na simu tu na ndao.
Simu gani mwanangu?
Redmi.
Afu wewe mbona mkubwa tu kabisa blaza? Hebu tulia.
Kama neno dada tena naona nionea mimi ningefanyaje?
Wewe unakuaje laini, eh? Yaani blaza meni kabisa ni dogo anakukalisha chini, anachukua pei, anachukua simu, kila kitu.
Sasa mimi ningefanyaje? Ningefanyaje sasa?
Sasa sikia, unaishi wapi wewe?
Maisha hapo juu.
Umeoa?
Hapana. Sijaoa, mimi sina mke.
Umechili kivyako au vipi? Sasa sikiliza. Niangalie. Mimi mwenyewe hapa nilipo mimi sina msela wala nini. Unanielewa eh? Umenipata eh?
Ndio.
Na unaelewa maana yangu ni nini, si ndio?
Amna hapo sasa naelewa.
Nataka kuchili na we.
Ah,
Yaani mimi ndo nitakuwa demu wako.
ah.
Umenielewa? Mimi ndio demu wako kuanzia sasa hivi yani.
Ah.
Sema mimi nani?
Eh?
Ndio naitwa Sister Kasunsumo, ndio demu wako.
Demu wangu.
Au vipi? Tunaelekea wapi?
Ah.
Twende mageto.
Kufanya nini tena mageto?
Kwani wewe unajua mageto anafanya nini mwanangu?
Aha. Shia. Masinzi. Karibu kwenye mitaa nayotoka. Igogo Hood ndo ile place utanikuta, mitaa ambayo mpaka watoto wadogo na mapembe, wazazi wanasomesha watoto kwa kuuza pombe. Ukibatika kuishi Igogo na kwa pia utojutia, utaishi popote duniani na ndo kweli nakwambia. Igogo ni shule, Igogo ni darasa, kaujajua ukiwa na buku unayemaliza siku na kwa pia. Viongozi wa dini wana play pati ya kujenga imani, chaguoni lako uitikia adhana kanisani. Wengi wanaamini la wachache taflana, takibanwa na mafua na pishana vilingeni. Ukiishi Igogo sikubali kuwa boya boya, nabidi ukaze na usipoe mambo mpera mpera, nabidi struggle ili utoboe ili mambo iwe fire, na ukotea nkupe silu sidharau wazawa. Amani muda wote, kuna muda kama Taliban, chochoro nyingi la usikatize kaujulikani, wanaokikuta man wanabeba vya mfukoni, ila kidako kasa kifo ni pingu mkononi. Mitaa nayotoka haijanifundisha unyonge, haijanifundisha napoiona chance niwe mzembe, ukiona haso sikunje, niache nisake tonge.